Kwa Ruto.
Hey!
Ruto jana niliona, yani siku hizi umekosa maajenda mpaka ajenda namba 1 yako ni ya kununua chapati, kununua mashini ya kupika chapati.
Kabisa. Jameni, ndio.
Unaenda unasema utatoa mashini ya kupika chapati milioni 1.
Na kazi ya vijana.
Sasa wewe Ruto, unajua kuna watu wanapikanga chapati na wanauza. Unataka kuharibia wanabiashara kazi.
Hebu mwambie
Hiyo mashini ikikuja, hao wanabiashara watauzia nani chapati?
aambiwe ajue.
Yaani wewe unaenda tu watu unataka watu wakupigiange makofi ukiongea ama unatoa point.
Na unajua watu hawana kazi hapa. Na
Enyewe wewe Ruto uongozi imekushinda.
imemshinda.
Maana hata ajenda hauna.
Hana.
Jana ninaona unatembea kwa Nairobi, unakemewa na watu. Watu walikukemea jana Nairobi. Yaani watu wamechoka na wewe. Unajua tuongee tu ukweli, ground ni mbaya. Ground haikupendi.
Hey,
Na wewe Ruto, wacha nikuambie, hata wabunge wenye wanatembea na wewe wakijipaka mafuta wachunge, hata hao watarudi kwa hiyo bunge.
ni bani. Hawa ni wakora
Maana watu saa hii hawaangalii ati chama. Saa hii
kabisa.
tunaangalia huyu president ametufanyia nini.
Nini?
Kama vijana sisi amnyewe kama vijana hatuwezi amuka kwenda kupigia mtu ametuua kura.
Kabisa.
Unajua ninaongea kwa sauti ya vijana wengi. Hatuwezi amuka kwenda kupigia mtu ametuabduct kura. Hatuwezi enda kuamuka tupigie mtu mwenye ametudanganya akatupea ati promises za uongo kura.
Ametumtumu
Saa hii Ruto tunaona hata wale mawaziri wenye unachagua kwa hiyo kiti ma CS ni wazee, vijana wako wapi hapo?
mwenye hana huruma, hana huruma hata na sisi
Ukipiga kampeni yako ulituambia wewe ni mtu utaangalia bodaboda.
Ajira wa vijana iko wapi?
Bodaboda ni wazee wanaendesha ama ni vijana? Mama mboga wako wapi kwa hao ma CS unachagua?
Hata sisi hapa tuko wapi kazi?
Wewe ni mkora na hatuwezi kurudisha hapo. Hiyo ni ukweli, na wacha tu tukwambie Ruto, hatuwezi kurudisha hapo, hata upige siasa aje. Na nashukuru vijana sasa tunaongea sauti moja.
Moja.
Kitu ingine nitaambia vijana, kama unajua ni kijana na una kura, tafuta kura.
Mimi pia ni watoto wa mama wa vijana
Slogan yetu ni kutoa Ruto.
kabisa.
Slogan yetu si mambo ingine.
Owok ni dhani komu toka down.
Yaani Ruto hata tukilala tukiamuka tuone Ruto ndo ako kwa news tunasikia kutapika.
Owok ni dhani komu.
Yaani Ruto slogan yetu ni kukutoa. Sasa wewe kama ni kijana, wewe ni kijana kuanzia 35 years kurudi nyuma, maana hao ndo vijana. Enda chukua kura. Sisi ndio wengi hapa Kenya. Tuko wengi, tuko wengi vijana.
Kabisa.
Tusiangalie ukabila, sisi hatuangalii ukabila, maana tumeona hii government imetunyanyasa. Wakienda kuchaguana mawaziri hakuna kijana hapo. Wakienda kupiga deal kwa meza tuoni vijana, tunaona tu wazee. Sasa hii vijana kusoma mpaka university ni ngumu. Saa hii vijana, hata saa hii mimi kupata kazi ni ngumu. Ukienda kwa maofisi unaambiwa uko na ngapi, maana hatuangaliwi kama vijana, na hii serikali imetunyanyasa na imetugandamiza.
Ashindwe kabisa.
Kitu ingine ni agenda namba 2. Ninaenda kwa Raila Amolo Odinga. Nilisikia jana akisema sio yeye alitafutwa, sio yeye alitafuta Ruto, ni yeye alitafutwa. Hata kama ulitafutwa Raila ungekataa. Si lazima ungeungana na hiyo serikali. Hata kama ulitafutwa ungeambia tu Ruto, wewe shughulika na hii serikali na hii matope yako, sitaki unipake hii matope, maana wewe ni mtu tunajua umekuanga na msimamo.
Saidie watu
Saa hii Ruto anakupaka matope yake mpaka unaenda mahali unakemewa, na hiyo ni kitu yenye haijawahi onekana.
na wewe
Wacha nikwambie Raila, tulikuwa tunakuheshimu, lakini Ruto anaanza kukupaka matope yake. Saa hii Ruto angeenda kutembea hata Nairobi. Sasa saa hii anatembea Nairobi na sifa yako. Wacha nikwambie Raila, toka kwa hiyo gari mapema. Huyu mtu asikupake matope.
utoke, toka hapo, toka
Toka kwa hiyo gari, it's not too late, sio too late. Unaweza toka kwa hiyo gari hata saa hii.
yule toka,
Na ukitoka kwa hiyo gari na ukuje utuambie unataka kura, tutakupea. Lakini ukizidi kutembea na huyu muuaji, ukizidi kutembea na huyu mkora, ukizidi kutembea na huyu mtu wa kutoa
tutakupea.
Mtu mwenye hana huruma na sisi hapa, hana huruma na sisi.
Siasa za kutenga, siasa za kupanga na apangi. Wacha nikwambie, wote mtaenda nyumbani saa 12 ya asubuhi, maana sisi vijana tumechoka na nyinyi.
Ingekuwa Uhuru Muigai, ingekuwa Moi ingekuwa Moi tungekaa toka.
Na wacheni niwaambie, mkitaka kujua vijana tumechoka, wacha ifike hiyo siku ya kupiga kura ndio mtajua.
Iwe.
Tutaficha kura za wazee, tutazificha. Si tunaishi na hawa wazee. Tukijua wewe unasapoti Ruto, tutaficha kura yako.
Yako.
Wacha nikwambie, wamama wenye watasimama kupigia Ruto kura, tutaficha kura zenyu na tutaoccupy hizo polling station design.
Tutaficha kura zao.
Wamama na wazee hawatapiga kura, maana sisi tunajua rights zetu.
Hiyo kura zao zina kabisa.
We know our rights. Hatuwezi kubali kufinyiliwa, hatuwezi kubali kunyanyaswa na hatutakubali kuambiwa uongo.
Kabisa.
Watu wenye walikuwa wanaambiwa uongo ni hiyo karne za kitambo, lakini sisi saa hii hatutaenda na ukora na uongo.
Iliisha kitambo. Kabisa.
Kitu ya tatu na agenda namba 3 na ya mwisho ni wewe Susan Kihika, gavana wa hapa Nakuru.
Mwambie. Mwambie, si ndio?
Kitu ya kwanza, Brayo, tangu auliwe hapa chini sijaisikia hata umeongea hata siku moja, hata mara moja sijaisikia umeongea.
Sijai kuona yeye, hata hajai kuja. Akuje, tunamtaka kuje.
Jana niliona wazazi wake wameenda mpaka Nairobi kukupiga huko kuandamana, lakini wewe gavana wa hapa Nakuru hata kuongea siku moja hujawahi ongea, na hiyo vitu zinafanyika hapa Nakuru kwa kaunti yako.
Si ndio? Hakuna, si ndio? Oh.
Sasa tukuulize, tulikuwa tunakuchagua
Yauri yawa, uri yawa. Hata tumechagua wanaume gavana.
hiyo ugavana kunyamaza ama kutusaidia?
Kabisa.
Wewe ndio ulikuwa unafaa uongee, mtu wa kwanza kusema umekashifu hiyo kitu.
Si ndio?
Mimi ninaona magavana wengine kitu mbaya ikihappen kwa makaunti zao wanaongea, lakini wewe sijui ni nini ama sijui ni ile mtoto ulipata ndio amefanya hata siku hizi hauongei.
Yawa uri yawa. Ni mtoto akae kando.
Wacha nikwambie gavana, tunakuona, tunaona tu wewe, tunakuangalia, tumejua wewe haututetei, tumejua wewe hausimami na sisi.
Kabisa. Kabisa.
Hata vijana venye walikuwa wanaandamana hapa ma GNC, sikuona hata siku moja umesimama ukasema unaongea kuhusu vijana na kuwatetea. Wewe umenyamaza kama maji yenye iko kwa mtungi.
Yauri yawa.
Na wacha nikwambie, siku ya kampeni unyamaze tu hivyo venye umenyamaza saa hii.
Tutameza pesa zao na tutapea pesa, tutakula kura.
Usikuje kutuambia hapa ati tukuchague.
Pesa tutakula na kura hakuna.
Kama utatoa pesa toa, lakini unyamaze tu hivyo venye umenyamaza saa hii. Hiyo siku sikuje kutuomba kura kama ati tukupee kura.
Pesa tutameza kwa matumbo zetu.
Ujue tumechoka na wewe na tumechoka, maana hatuoni kitu yenye unafanya, hatusikii sauti yako. Watu wanakufa hapa Lake Nakuru, hauongei. Vijana wanakufa hapo, wanapigwa na mapolisi wanakufa.
Hatujaiona.
Hatujaiona hata siku moja umetoka kwa press umeongea.
Yawa, tuko na gavana hapa Nakuru, hata gavana hakuna.
Jamaa wa Molo huko alikufa akapigwa mpaka akazikwa saa hii, hata siku moja hatujaisikia umeongea.
Mtu nauliza tuko na gavana Nakuru, hata gavana hakuna.
Wewe umenyamaza tu kama maji yenye iko kwa mtungi. Kitu yenye tutakwambia kama bunge la wananchi na kama kijana hapa, na jina yangu ni Job, ninakwambia hivi, wewe gavana, endelea kunyamaza na unyamaze hivyo tu kama maji iko kwa mtungi.
Kabisa.
Hata siku ya campaign usithubutu kukuja kutuomba kura. Ni hayo tu na asanteni sana.